Barabara imekuwa na changamoto sana, mpaka tulikuwa tunasema kwamba ina maana hamna viongozi hawaoni kwamba hii barabara imekuwa na changamoto.
Jitolea kutengeneza, Mungu awabariki, lakini uongozi naye wa hii kata Ngaramtoni, Ngormotoni waelewe maana uongozi nini, maana ni kama wajielewe kama viongozi, kwa sababu mpaka kitu imeharibika muda huo wote mtu ndiye anakuja kujitolea kutengeneza, na serikali ipo. Maana serikali ni nini? Au viongozi tuliowachagua wao shida yao ni nini? Na sisi tuliowachagua kwa ajili ya msaada wetu.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online, ambapo leo tumeweza kuzungumza na baadhi ya madereva ambao wanafanya shughuli za usafirishaji hasa ambao wamekuwa wakitumia barabara hii ya Mbaanga hasa katika shughuli zao, na kipindi kirefu wamekuwa wakitoa changamoto zao hasa kwamba wamekuwa wakiwaangusha wateja wao kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Lakini barabara hii ambayo unaona kwa sasa pikipiki zinapita vizuri, bajaji, lakini pia watu wanapita kwa miguu wanapita vizuri, ni kwa sababu ya baadhi ya wadau wamejitokeza na kutengeneza barabara hii, akiwemo Elias Lukumai ambaye pia amejitoa kutengeneza barabara hii. Viongozi pia wamezungumzia namna ambavyo wadau hawa wamejitoa, lakini pia hawa ambao basi wanatumia barabara hii madereva toyo nao wamezungumza. Lakini pia viongozi wa eneo hili akiwepo mwenyekiti ameomba pia wadau mbalimbali waendelee kujitokeza hasa kuwasaidia wananchi wao hasa kwa kuwatengenezea barabara. Barabara hii inahitaji pia kuwekwa kokoto kama maombi ya waendesha toyo. Wameomba kwamba wadau wengine wajitokeze kwa ajili ya kuweka kokoto ili basi barabara hii iendelee kuwa imara.
Jina langu naitwa Ngeresa Misila, natokea kata ya Kimnyak. Ni mfanyabiashara wa bodaboda Ngaramtoni, ofisi ya kata Ormotoni. Kweli tulikuwa tunapata changamoto ya hii barabara kutokea kwa Mongaya, hoteli ya Mongaya mwanzoni kuelekea kwake Mbaanga, ambayo ndio barabara ilikuwa inatuletea changamoto, lakini ilivyokuja kutengenezwa kwa hadhi kwa sasa hivi sio mbaya, lakini ilikuwa inatupa changamoto. Kwa hiyo waliojitolea kutengeneza, Mungu awabariki, lakini uongozi naye wa hii kata Ngaramtoni, Ngormotoni na kutokea Kimnyaki waelewe maana uongozi nini, maana ni kama wajielewe kama viongozi, kwa sababu mpaka kitu imeharibika muda huo wote mtu ndiye anakuja kujitolea kutengeneza, na serikali ipo. Maana serikali ni nini? Au viongozi tuliowachagua wao shida yao ni nini? Na sisi tuliowachagua kwa ajili ya msaada wetu. Sasa badala ya msaada tena ni kwamba yani wanaona tunayafanya ni kama sisi hatujielewi, maana tunawachagua watusaidie, tumewaamini tukawaweka, lakini tuliowaaminia tukawaweka hawatufanyii tena yale ambao wamekusudia kusema watatusaidia. Kwa hiyo walikuwa vizuri, lakini kwa changamoto kweli tuna changamoto na barabara. Yaani kwanza barabara ilikuwa changamoto. Changamoto kwa sababu kwanza ilikuwa na mashimo sio madogo. Yaani ile bomba kubwa iliyopita ya maji ilipochimbuliwa hii barabara, hiyo shida ndio ikawa kubwa kuliko, maana ile mvua iliyonyeshaga ile ya mara ya kwanza ndio ilileta maafa, ikachimbua paka ile bomba kubwa. Paka huo mtu aliyekuja kuona na kutoa msaada wa kutengeneza pale, ina maana ilikuwa hatari, hata magari hayapiti. Sisi wenyewe tunapita kwa shida. Kuna sehemu inabidi umpeleke mteja, umshushe, usukume pikipiki, alafu akaingie mbele. Sasa ndio tunawaambia viongozi wetu wajitambue kwa kitu ambao wananchi wamemchagulia.
Una ujumbe gani kwa huyu mdau ambaye amejitolea kutengeneza hii barabara?
Kweli mtu kama huyo ndio sasa viongozi wanavyotakikana. Mtu ambaye anamuona mwenzake anapata shida gani, kama ana uwezo anajitolea kumsaidia. Maana kiongozi kama yule, kama anakusaidia kama uko kwenye uongozi, kama yuko kwenye uongozi, si unaona ndio mtu muhimu ambaye anamjua mwanadamu mwenzake. Hiyo ndio maana msaada sisi tunayotaka tukimchagua kiongozi, hajielewi amechaguliwa kwa nafasi ipi na afanye nini.
Majina yangu naitwa Seuri Losivu. Kweli barabara imekuwa na changamoto sana, mpaka tulikuwa tunasema kwamba ina maana hamna viongozi hawaoni kwamba hii barabara imekuwa na changamoto. Tulikuwa kweli tunasema ya kwamba hii barabara tunaomba iboreshwe zaidi na zaidi, kwa sababu hata mgonjwa kipindi ni watu ndio waliojitokeza kutengeneza nini hii barabara, kwa sababu mgonjwa anaweza akaumwa pale, utampitisha wapi? Hata kwa kupita yenyewe na miguu ni kazi, kwa sababu barabara imekuwa na shimo kubwa. Wananchi wakajitahidi wakafukia hiyo mahali ambao wamefikia. Kuona si pia kweli kama umeona kweli tuboreshe, mtakuwa zaidi kwa ajili ya usafiri tulizo nazo. Kwa hiyo tungeomba jamani, hiyo taarifa ifikie wapi? Kwa wakuu. Kwa kweli mimi nazungumzia tu ya kwamba naona wamefanya vizuri. Sawa, lakini tulikuwa tunasema jamani, ina maana jamani viongozi wa ngazi wa juu hawapo, hawapiti pale.
Mpaka watu wa hapo ndio wamejitokeza wakatengeneza hiyo barabara ikawa hivyo, na bado sasa hivi haijaboreshwa tu kwa sababu wamefanyaje, haina changarawe, haina ubora yote bado. Kwa hiyo tungeomba muangalie na hii barabara, maana hii barabara ni kwanza, hii barabara ni kuu, ni barabara kuu ambayo magari yanapita, matoyo yanapita na watu nao wajue tu wanapita jamani. Kwa hiyo mtuboreshe hiyo barabara.
Majina yangu naitwa Thomas Loramatu Kisite, natokea kijiji cha Olevolos, kata ya Kimnyak. Changamoto ya barabara kipindi cha nyuma ilikuwa mbaya sana, mpaka kuna sehemu zingine ukipita huduma za usafiri au mawasiliano imekuwa ni hafifu kufika. Mfano, mgonjwa akitokea ghafla ni mpaka mtu akazungushwe mbali sana kiasi kwamba kama alikuwa hoi taabani anaweza akafariki, au pengine aweza kuta mama mjamzito anaweza tokea. Pia inakuwa ni changamoto kwake. Kwa mfano kwa hii barabara ya Mbaanga kuna watu wamejitolea baada ya kuona imeharibika sana, wakaleta greda wakatengeneza, mpaka sasa imekuwa angalau, japo bado haijakaa kama inavyotakiwa. Na ukiendelea kwenda mbele, kabla ya kufika katika kijiji cha Olevolos, kuna sehemu huwa maji inakatiza, maji yanatokea huko juu Sambasha, pale imekatika. Baadhi ya viongozi kama vile mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos anaitwa Emmanuel Ngaluva walitafuta namna wakaleta nguzo, wamekata miti wakaleta mabanzi wakatengeneza kivuko ambayo pikipiki inaweza kupita hata bajaji. Hivyo basi ikiwa mgonjwa atatokea au mtu ambaye hawezi kutembea au kwa wazee, kwa sasa wanaweza kupita, na mpaka sasa hicho kivuko kimekuwa hatari. Mimi nawapongeza na Mungu awaendelee kuwalinda, na hivyo viongozi wa sasa na hata wengine watakaochaguliwa baadaye, mimi nawasihi wasinyamazie hapo, waendelee kuwaunga wananchi mikono ili isilete madhara kwa wananchi wake.
Majina naitwa Emmanuel John Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngaramtoni, mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni, kata ya Olmotonyi. Kwa masuala ya barabara ya Mbaanga. Barabara ya Mbaanga kwanza ilipita bomba lile la Magufuli. Baada ya ile bomba kupita ilituharibia miundombinu mno, lakini tulijaribu kutengeneza maji, mvua ikinyesha yanaenda kuchimbua ile inafata ile mkondo wa ile bomba, inachimba inatuachia mashimo zaidi ya futi 10 kwenda chini, inachimbwa na maji. Kwa tulijitahidi kufanya jitihada zote kutengeneza, lakini tuligonga mwamba. Ila tulikuwa tunajitahidi mno wananchi wa upande wa juu wasikose barabara yao, maana ndio barabara kuu ile hii ya Mbaanga. Hivyo tukapambana hivyo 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 hivyo, tukaja tukampata mdau. Mdau ni mtu binafsi, alijitolea akaweka ile katapila mafuta. Baada ya sisi kwenda kumuomba, mimi kama mimi mwenyekiti nilienda pamoja na uongozi wa chama, akatukubalia.
Huyu mdau huyu alikuwa anaitwa
Huyo mdau anaitwa Steven, anaitwa Elias Lukumai, nadhani ni mkazi wa Ngaramtoni, amezaliwa hapa ila makazi yake ni Dodoma, ila ni mkazi wa hapa na ana nyumba hapa bondeni na nyumba nyingine pale kona, na anatufanyia kazi nyingi kubwa, na sidhani kama kuna matazamio ya kitu anachokitaka. Ni mtu ambaye ameamua kurudi kwenye mtaa wake na kuifanyia jambo. Alitutengenezea, aliweka katapila mafuta na akatusimamia, tukaenda tukasimamia, ikatengenezwa kwa kiwango na imekuwa nzuri mno. Sasa hivi inapitika na ndio shortcut ya kwenda mpaka Olmuringaringa.
Pengine unawaambiaje sasa wananchi wako, lakini pia barabara sasa hivi imekuwa sawa, nyie mna mipango
Sisi mipango yetu tunaisubiria TARURA walivyosema watakuja, lakini tungeendelea kuwasubiri mpaka sasa hivi ungekuta hakuna njia pale. La baada ya kumpata ule mdau tulimuonyesha moja kwa moja na mashimo jinsi yalivyokuwa, na alitusaidia akazifunika. Na sasa barabara iko shwari, inapitika. Na mipango yetu sisi kama serikali tulisema tutapita kwa wadau wananchi. Kuna baadhi ya wananchi walisema watajitolea, wataendelea kuitengeneza na kutupa moram pale, tutamwaga moram na itakaa imara zaidi ya hapo ilivyo.
Mwenyekiti, unaambiaje wadau wengine hasa kujitokeza kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao kama huyo aliyejitolea?
Kama walivyoona mdau mmoja tu ameweza kufanya kazi kubwa namna hiyo, hivyo na wao wametupa moyo, wakasema na wao tulichelewa kuwafata, ila wamesema wako pamoja na sisi na watatusaidia na watafanya kazi hiyo kwa ufasaha na hakuna tatizo yoyote.
Urefu wa hii barabara ya Mbaanga.
Urefu wake ni kilomita tuseme kutoka hapa tulipo kuanzia pale mpaka pale juu ni kilomita 2. Mdau huyu ametengeneza barabara ya hapa Lemanyata, ametengeneza barabara ya hapa, kuna barabara hapa Kiushini ilikuwa inaleta shida, korongo kubwa amefunika. Kuna barabara nyingine huku Kimnyaki amesaidia saidia amefunika. Amefanya fanya, ametoa msaada sana, sababu ni mtu ambaye anataka kurudi kwenye jamii. Kwa sababu alikaa muda mrefu sana Dodoma, kwa hiyo alivyorudi huku akataka naye auingilie afanye kazi ya jamii, maana tulimwambia atusaidie na akasema anatusaidia.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.